We explore Nairobi's Somali restaurants, discovering different cuisines offered in East Africa's largest city.
When we come to typical Somali cuisine, we talk about, it won't be really much of a difference between a typical Somali meal and a typical Arabian meal or Asian meal. The difference comes in that Somali meal has the camel meat or goat.
Kazi yangu ni kufanya biashara ya hoteli. Sisi kwa restaurant Nairobi, Kenya. Okay, iko tofauti chakula ya Somali, dunia mzima iko tofauti chakula. Somali chakula zake iko beautiful. Kwanza iko aina mingi sana.
The business is mostly catered to everyone who passes by, but the majority of our customers are from the Somali ethnic base. Okay. We chose to go with that particular route because of the customers in the area, which is approximately 95% of the people who live in Eastleigh are in the Somali background. Some of them are born here and most of them are refugees who settled here.
Mohamed Akira. I'm the manager of Noma Cafe, based here in Nairobi, Kenya. This is a family-owned business. It started back in 1990. We were the first Somali-based restaurant in Nairobi, in the city. The whole restaurant started back when my uncle was like 30 years old. He was passionate about food because he immediately he came back from Somalia. He settled here when there was a bit of problems in Somalia. He stayed back in Canada, so he moved here to Kenya and he started this business. So the main concept of the restaurant is to provide quality food to our clients, mostly the Somali clients who are based here in Nairobi. We give them exactly what they request. This is a almost typical Kenyanized Somali-based meal, which you have rice and goat meat and some vegetable in it, and a sauce which is of tomato and oil, olive oil cooked together. As here you have spaghetti in tomato sauce, or what we call saldato, and goat meat as well, and some vegetables. This is a typical lunch for a Somali man or woman.
Mimi mwenyewe napenda hizo karanga. Karanga iko beautiful, iko taste, iko aina different.
When I talk about Somali breakfast, is consists of tea. It consists of soft pancakes which are made with a little bit of sour cream. They are not sweet, they're a little bit bitter. Now that particular one is consumed with either camel meat or with camel soup stew that's mixed together as breakfast. There's also chapati, which is made out of all-purpose dough.
Hii breakfast ya Somali, unaona hizo sukari naweka kiasi. Ukiweka kiasi, unaweka hivyo mpaka biishe.
Approximately what? Maybe 70% of the Somali population was in a limbo for a while as refugees, and they've been all over the world. Some of them have already started to go back and settle back in the country. So whoever goes back in the country to settle comes in with a fresh idea of what he has seen outside. The closest you can come to a Somali eating a vegetable might be a carrot that is already in the food or a piece of a potato. We do serve them on a side dish with cabbage or spinach, or kale or something like that as a side dish. And most of them will not touch it. Our food consists of Somali food, and you can say some British and American food. If we talk about chips and fried chicken and all that stuff is included.
Okay, welcome to Kilimanjaro Food Court Eastleigh branch.
Some restaurants have adopted the fast food approach to the business, offering pizzas, burgers, milkshakes, and ice cream. However, they maintain a strong Somali influence.
Inaitwa Dailo. Dailo ni nyama ya mbuzi, ile mbuzi bado kidogo, young goat, upcoming goat, eh. Hii iko boiled nyama. Tukikuja hapa ni aleso. Aleso pia ni nyama ya mbuzi, lakini ni mbuzi ambayo imekomaa kidogo, na pia ni boiled. Tukielekea katika hii ingine inaitwa costato. Costato ni nyama ya ngamia na ni boiled. Tukikuja ingine ni sugar. Sugar inaitwa karanga ya ngamia ndogo ndogo, nyiri nyiri fry. Tuko na special sasa, different ya hii na hii. Hii iko na spice, hii haina spice, na zote zinakuliwa na nyama za mbuzi ama nyama ya ngamia. Hapa side ingine tuko na pasta. Hii ni pasta plain, imeboiliwa, haina spice yote, ni chumvi na maji na pasta yenyewe na mafuta. Hii side ingine tuko na pasta saldato. Hii pasta saldato inarudishwa kwa moto, ishaiva tayari, lakini ukiitisha pasta saldato inarudishwa kwa moto, inaundwa na spice mzuri, inawekwa nyama, inakuja ikiwa imerembeshwa kwa wale watu hawana ugonjwa wa sukari. Sasa hapa tuko na maziwa ya ngamia. Wazee wa Kisomali wanapenda maziwa ya ngamia, wakikuja kwa hoteli wakikuitisha maziwa ya ngamia, ukisema hakuna, wawezi kula sababu wanapenda maziwa ya ngamia. Wanasema hii maziwa inatibu wazee, ndio maana wazee wa Kisomali wamekaa kaa kidogo.
Because from the customers that I've seen coming in here, most of them are slowly moving away from the Somali meal, type of Somali meal, which has a lot of fat in it. Okay? I have not done the research, but from the customers that I have here, I who come to drink tea, I've seen more and more of them asking for tea which doesn't have sugar. And I talk to them, you know, what's up? They say, well, diabetes. Okay, so if you look at the basic Somali meal, it's prone to, for somebody to develop diabetes in the future, because there's practically no vegetables.
Ini ya mingi sana na napiga mchele kiasi mara mara nafika kilo 50, spaghetti nafika kilo 10, chapati natengeneza kiasi ya 30 kgs, anjera Somali napiga hiyo 15 kgs. Anakula sana ya mchele.
Chakula aina ya mchele, pika nyama ya mbuzi, ya ngamia pia. Tunapika pasta, pika ugali na tunapika githeri, tunapika chapati. Tofauti ya huko, chakula ya huko kuna unga ambayo inatengenezwa hapa haiko. Kuna unga inaitwa mufo kule kwa Kisomali, inaitwa mufo kwa Kisomali, inapikangwa, inatengenezwa kutoka unga wa mahindi, nafahamu, ambayo imesagwa kabisa, alafu inapikwa na moto wa mtungi.
But if you ask me, as far as Somalia is concerned, bananas is the main fruit because it's widely grown. It's widely grown. And back in the 70s, before the refugee crisis, they used to export a lot of bananas to Italy.
Ile chakula, kuna chakula ambayo tukipikanga huwa inakuwa na customer mingi sana, kama mchele na nyama ya mbuzi kwa watu na nyama ya ngamia.
Mimi Norbert Elmi, nimezaliwa Kenya. Sasa biashara ndio nauzanga hii chakula ya Somali, kama ni cake, kama ni halwa.
The Somali sweet tooth is not satisfied by bananas alone. Sweets are a major part of the culture, halwa being a favorite. To make halwa, a combination of sugar, flour, and spices are boiled together with water to make a tasty treat, sold in eateries and markets around the country.
Iyadoo waa saliid weyn ogtahay inay saliid tahay. Ka picha wakati akabeba juu. Nenda sasa. Shaenda.